Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu ni Anko G, na miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia katika studio yetu hapa ya Simamia TV Kabanga ni kwamba ajali imetokea ya moto na kuteketeza duka la mfanyabiashara mmoja wapo katika eneo la Manzese jijini Dar es Salaam. Na sasa nampigia simu Joyce Andrew ambaye yuko katika eneo la tukio ili aweze kutueleza kinagaubaga kile ambacho kimetokea katika eneo hilo.
Hello, Kaguda.
Joyce, kama unanipata?
Yes, nakupata vizuri.
Bila shaka umefika eneo la tukio na umeshuhudia kile ambacho kimetokea. Hebu tueleze kitu ambacho umekishuhudia hapo.
Kitu ambacho nimeshuhudia hapa ni katika eneo la Manzese hapa mtaa Sisi kwa Sisi kata ya Makurumla, ambapo kuna duka moja hivi la mfanyabiashara limeweza kuteketea kabisa kwa moto majira ya saa 11 alfajiri usiku wa leo, kwa maana ya kwamba moto ule umeanzia katika chumba kile kile cha dukani. Moto ulikuwa mkubwa sana, ukapelekea kutoa kitu chochote kile ndani, kwa maana ya kwamba vitu vyote vimeweza kuungulia ndani.
Na kwa upande wa mazingira, pengine majirani ambao walikuwa wanaishi karibu ya duka hilo au wafanyabiashara wengine ambao karibu na duka hilo, kuna athari zozote zimetokea?
Katika nyumba za pili hakuna athari zimetokea, lakini nyumba hiyo hiyo moto huo umeweza kuhamia chumba cha pili ambacho kimeteketea kabisa. Na kibaya zaidi, chumba hicho mwenyewe alikuwa hayupo, amesafiri mpaka hivi sasa ninavyoongea. Kwa maana hiyo chumba kimeteketea kabisa kabisa kwa moto, na vitu vyote ambavyo vilikuwepo mule ndani vimeweza kuteketea kabisa kwa moto. Lakini bahati nzuri, wakati ule moto unaanza kusambaa na kutaka kuhamia katika chumba cha tatu na kuendelea, zimamoto waliweza kuwahi basi kuweza kuzima moto ule. Lakini kiukweli hasara ni kubwa sana sana, hususani katika hivyo vyumba viwili, cha mfanyabiashara na cha huyo mama ambaye hayupo.
Bila shaka wakati zimamoto akiendelea na shughuli hizo za uzimaji, wewe ulikuwepo eneo la tukio, pengine chanzo cha moto huo ni nini hasa?
Chanzo cha moto huo inasemekana ni shoti ya umeme ambayo imeanzia dukani kwa huyo mfanyabiashara. Lakini kwa bahati mbaya sasa mfanyabiashara sikuweza kumpata kwa sababu kiukweli yani kama amechanganyikiwa, amekimbia kabisa baada ya kuona moto mkubwa sana na ameshindwa kuweza kutoa chochote katika duka hilo.
Na pengine sasa kwa wao zimamoto ndio wameweza kutoa taarifa hiyo kwamba ni shoti ya umeme au ni kitu ambacho kinasadikika na uchunguzi bado unaendelea ama la?
Ni wale majirani wao wamesema kwamba walianza kuona kama cheche hivi, kwa sababu ukiangalia hii nyumba ni zile nyumba ambazo za miaka mingi, ni nyumba kubwa, lakini nyumba ambazo za miaka mingi, kwa maana kwamba hata wiring yake inavyoonekana ni ya miaka mingi. Kwa hiyo inasadikiwa kwamba ni chanzo cha moto ni umeme, kwa sababu mle ndani hakukuwa na mtu ambaye labda aliwasha mshumaa au hakuna mtoto ambaye aliwasha jiko. Kwa hiyo ndio maana inasadikiwa kwamba chanzo cha moto huu ni shoti ya umeme.
Na kama ambavyo likuwepo pia labda pengine matukio kama haya yamekuwa yakijitokeza. Kwa mfano tumeona majuzi kati kuna ajali ya namna hiyo imejitokeza katika soko la hapo hapo Dar es Salaam, sehemu gani wanaita Karume, eneo la Karume pale.
Karume.
Hivi matatizo kama haya yanapotokea yanaathiri vipi wafanyabiashara?
Kiukweli matatizo kama haya yanapotokea yanaathiri vikubwa sana, yana athari kubwa sana, kwa sababu tayari yule mfanyabiashara ameshapoteza mtaji wake. Sawa, kwa sababu mfanyabiashara pale amewekeza kwa lengo la kujipatia pesa. Sasa anapokuwa ameunguliwa na vitu vyote, kwa maana hawezi tena kuendelea na biashara, ina maana ndo anaanza mwanzo sasa. Kama unavyojua maisha yetu haya sisi ni ya kuhangaika, kuungaunga, kwa hiyo inabidi aanze mwanzo. Mwingine unakuta anashindwa kabisa cha kuanzia kwa kuwa hana, anaweza hata akajiondokea akaondoka vijijini huko, bora aenda akafanye shughuli zingine kuliko kujiendeleza na biashara, kwa sababu tena ina maana mtaji hana tena. Kwa hiyo athari ni kubwa sana kwa kweli. Sasa ukiangalia kwa mfano hapa nilipo kwenye hili duka, ina maana hakutoa hata kitu, yaani ni vitu tu vimeungua. Nadhani hata hizo picha zinajionyesha.
Na kwa kumalizia kabisa, mtaa unaitwaje na ni eneo gani hapa Dar es Salaam?
Yes. Okay, huu mtaa unaitwa mtaa wa Sisi kwa Sisi, huko barabarani kabisa, ni mtaa wa Sisi kwa Sisi, maeneo ya Manzese, na huu mtaa upo katika kata ya Makurumla ambayo ipo karibu kabisa na Kagera hapa, eneo la Mwembe la nani Kagera hapa kituo cha mwendokasi.
Okay, nikushukuru sana na nikutakia wakati mwema.
Asante sana, nashukuru.
Haya.